Na hapa ni Hualien, Taiwan. Siku moja tangu tetemeko kubwa la kipimo cha 7.4 magnitude kikiwa kimelivuruga taifa hili, ikiwa ni miaka 25 tangu mwaka 1999 taifa hili liliposhuhudia tetemeko kubwa kama hili. Watu zaidi ya 600 bado wamekwama katika majengo ambayo yameathiriwa pakubwa na tetemeko hili, huku watu zaidi ya 1000 wakiwa wanaelezwa kujeruhiwa na idadi ya vifo ikisalia 9 na majengo marefu zaidi ya 30 yakiwa yamelala mgongo binuka. Vikosi vya uokoaji vimeanza kuyadondosha majengo yaliyoanguka nusu katika taifa hili ambalo wanasayansi wanalitaja kuwa moja ya mataifa yaliyoko katika mkondo wa ardhi wa matetemeko. Mamlaka nchini Taiwan zimeeleza kuwa huenda hili lilikuwa ni tetemeko kubwa zaidi tangu lile la mwaka 1999 ambalo lilikuwa na ukubwa wa 7.6 magnitude na lililopelekea vifo vya watu zaidi ya 240 na kubomoa majengo marefu zaidi ya 50. Kwenye milima ya Taiwan, watu kadhaa, wengi wao wakitajwa kuwa wachimbaji wa madini, wangali wamekwama na helikopta zikiendelea na jitihada za kuwanasua. Pamoja na tetemeko hili kuacha madhara kiduchu ikilinganishwa na ukubwa wake, dunia imeshangazwa na jinsi ambavyo Wataiwani wenyewe wako na utayari na mamlaka na vikosi vya uokoaji vikiwa na utayari mkubwa, na hii ikielezwa ya kwamba ni kutokana na taifa hili na wananchi wake kuandaliwa na kupewa elimu ya muda mrefu ya kujiokoa na matetemeko makubwa yanapotokea kama hivi.